Kwa hiyo kwa kamanda mimi, mwanasiasa atakayetetea mhalifu kwangu mimi na yeye atakuwa ni kiongozi wa wahalifu na nitamuunganisha na wahalifu.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Tabora, ni katika jeshi la polisi mkoa wa Tabora ambapo limefanikiwa kukamata gunia 38 za bangi na gunia mbili za mbegu za bangi, ambapo katika operesheni hiyo watuhumiwa watano wamekamatwa na wengine kukimbia kusikojulikana. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi wa polisi Safia Jongo amesema katika operesheni namba 7 ya jeshi la polisi walifanikiwa kuingia katika msitu wa hifadhi ya Igombe uliopo wilaya ya Uyui na kufanikiwa kukamata kiasi hicho cha bangi, pikipiki tano na lita 169 za pombe haramu aina ya gongo pamoja na mtambo mmoja wa kutengenezea pombe hiyo. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Tuliweza kuvamia msitu wa Igombe ambao uko katika hifadhi ya Igombe wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora. Katika hifadhi hiyo tumekuta kuna mashamba makubwa sana ya bangi. Tumekuta uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Wananchi wameenda kujianzishia serikali yao ndani ya hifadhi hiyo na kufanya biashara haramu ya kulima bangi. Wanalima mahindi yanazunguka, lakini katikati kuna mashamba makubwa sana ya bangi. Lakini pia vitu vingi vya wizi ambavyo vinaibiwa kwenye manispaa zetu hizi, manispaa ya Tabora na hizi wilaya zinazozunguka, zinapelekwa hivyo vitu kwenye ule msitu wa Igombe. Na nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba msitu wa Igombe mara kwa mara umekuwa ukivamiwa na askari polisi na hatujawahi kukosa kitu, hasa vinavyohusiana na uhalifu. Kwa hiyo hiyo siku ya tarehe 30 kuamkia tarehe 31 kwa tulivyovamia kwenye msitu huo, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watano, na katika hao watuhumiwa watano tuliwakamata jumla na ya magunia 38 ya bangi. Lakini mbali ya haya magunia 38 ya bangi, tulikamata pia magunia mawili ya mbegu za bangi. Naweza mkapata picha, magunia mawili yanaweza katengeneza eka ngapi za bangi. Lakini yapo mashamba makubwa sana ya bangi. Lakini ile ambayo tulikuta imepakiwa kwenye nyumba chache ndio hii ambayo tulikusanya, ambayo iliweza kutosha tu kwenye lori la polisi ambalo tulienda nalo. Kwa hiyo tulichofanya ni kuvamia msitu. Tulijipanga, tulienda chini kwa chini kwanza kabla timu kubwa haijaja. Kwa hiyo tulichokifanya, wale walivyojua tu kuna polisi, labda wameshajua kwamba kamanda wa sasa hivi hana mchezo. Kwa hiyo asilimia kubwa walikimbia. Hawa tuliowakamata ni wale ambao sasa walikuwa hawana pa kutokea, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshazizunguka nyumba zao. Kwa hiyo hao ndio tuliofanikiwa kuwakamata. Baada ya hapo, baada ya kupita nyumba hadi nyumba, hatukukuta hata mtoto. Tulikuwa tunakuta nyumba tu imetelekezwa, haina mtu. Na magunia ya bangi kama nilivyosema yalikuwepo, isipokuwa idadi gari nililokwenda nalo lisingeweza kubeba hayo magunia yote, lakini hakuna mtu kwenye nyumba. Lakini pia mbali ya hizo nyumba ambazo tayari pia na zenyewe hizi gunia za bangi ni za hawa watuhumiwa watano. Lakini hizo nyumba nyingine ambazo tulienda kuzipekua tulikuta kweli hapa pana mji, lakini hakuna mtu, hata mtoto walibeba wakakimbia naye. Kwa sababu baada ya kujua tu kuna polisi wakapiga mwano, lakini hawakuja upande wetu wakatukimbia, kwa sababu mimi nilienda na jeshi kubwa. Tumefanikiwa pia kukamata jumla ya lita za gongo na pamoja na mtambo mmoja wa gongo. Kwa hiyo operesheni hii inaendelea na tunajipanga na tutaenda tena msitu wa Igombe mpaka tuhakikishe kwamba wananchi wa Tabora wanakuwa salama. Lakini mbali ya magunia hayo 38 na magunia mawili ya mbegu za bangi, pia tulifanikiwa kukamata pikipiki tano ambazo tunaamini ni za wizi, kwa sababu pikipiki hizo wenye zao baada ya kujua tu jeshi la polisi limevamia kwenye msitu huo walizitelekeza na kukimbia. Lakini pia ni kukosa vibebeo, kwa sababu tulikuwa tunakutana na watuhumiwa ambao walikuwa wanaonekana kabisa kwamba wanahusika, kwa sababu walikuwa wanadondosha pikipiki na kukimbilia polini. Operesheni hii imetupa tu mwanga kwamba kuna mahali kuna uhalifu mkubwa sana. Lakini katika operesheni hii pia walitelekeza silaha mbili aina ya gobole Walizitupa na tulifanikiwa kuziokota hizo silaha mbili za gobole na hizo pikipiki tano. Kwa hiyo kwa kamanda mimi, mwanasiasa atakayetetea mhalifu kwangu mimi na yeye atakuwa ni kiongozi wa wahalifu na nitamuunganisha na wahalifu. Kwa nitoe rai tu kwa wanasiasa wafanye kazi ya siasa kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya kuwaumiza wananchi. Magunia yote haya ya bangi yangeenda mikoani Tanzania, yangeathiri vijana wangapi Tanzania hii? Kwa hiyo tusipopigana hii vita kwa pamoja kwa ajili ya kuwalinda wananchi, wao nao watakuwa ni part and parcel ya kuwa watuhumiwa. Sina muhali na muhalifu. Kwa hiyo anayemsaidia mhalifu na yeye ni mhalifu.